Genèse chapitre 1 kuanzia verset ya kwanza kushuka, tunasoma katika jina la Yesu. Au commencement, Dieu créa les cieux et la terre. La terre était informe et vide. Il y avait du ténèbre à la surface de la terre. Et l'Esprit de Dieu se mouvait au-dessus des eaux. Dieu dit que la lumière soit et la lumière fut. Dieu vit que la lumière était bonne et Dieu sépara la lumière d'avec les ténèbres. Dieu appela la lumière jour et il appela les ténèbres nuit. Ainsi, il y a un soir et il y a un matin. Ce fut le premier jour. Dieu dit, hapa njo kuko ujumbe, qui est une étendue entre les eaux et qu'elle sépare les eaux d'avec les eaux. Et Dieu fit l'étendue et il sépara les eaux qui sont au-dessus, plutôt au-dessous de l'étendue avec les eaux qui sont au-dessus de l'étendue, et cela fut ainsi. 8, na njo mwisho, Dieu appela l'étendue ciel. Ainsi, il y eut un soir, il y eut un matin, ce fut le second jour. Parole du Seigneur. Tushangilie kwa ajili ya usomi wa neno. Tunashukuru tena kwa Baba kutupatia tena muda hii, kutuachia mwanya ili tupate kuzungumuza kwa niaba ya Mungu, na najua tutabarikiwa sana. Amen. Amen, amen. Nataka zungumuza mada inasema juu ya kanuni za kufikia kupaa juu. Kanuni za kufikia kupaa juu. Les principes d'atteindre l'ascension. Injo mada nataka zungumzia. Kupanda ama kupaa ni kukuwa na position yenye iko eleve par rapport na watu wengine. Ukisikia mtu anasemewa eti ameinuliwa, ina maana kuko consideration na distinction fulani Mungu amempatia katikati ya watu wengi. Injo inaitiwa kupaa. Sababu hii ni ibada ambao tuko wengi tunapenda mafundisho, basi nitakuwa mwalimu sana, sitakuwa mhubiri sana. Inaandikwa katika Mwanzo, Mungu aliumba mbingu na dunia. Biblia inatuzungumzia mwanzo ya kila kitu, inatuonesha namna gani katika mwanzo Mungu aliumba, lakini haituoneshe mwanzo ya Mungu. Sababu gani? Sababu Mungu ndani yake mna mwanzo, lakini yeye hana mwanzo. Dans Dieu, en Dieu, il y a un commencement, mais Dieu n'a pas de commencement. Ni Mungu mwenye hana mwanzo kwenye alitokea, lakini anaweza patia mtu mwanzo. Na nataka ule Mungu ambaye anaweza patia kila mtu mwanzo, mbele mwaka iishe, akupatie mwanzo ya mafaa, mwanzo ya heshima, mwanzo ya mafanikio, mwanzo ya maendeleo, mwanzo ya ushuhuda, mwanzo ya kuinuliwa, mwanzo ya kufanikiwa. Anayeamini Mungu aifanye kwake katika jina la Yesu Kristo. Akaumba mbingu na nchi. Hawatuambie mingi juu ya mbingu, juu mbingu ilikuwa parfait, lakini nchi ndio ilikuwa na problem. Na ndio banatuzungumzia namna gani Mungu alitumika kwa ajili ya kuumba nchi.
Maandiko nasema dunia ilikuwa ukiwa na utupu, na giza ilikuwa na jaa uso wa nchi, na Roho wa Mungu alikuwa juu ya maji anatulia. Mterme ingine, Mungu tu ndio mwenye alipaswa aona ile roho. Juu giza ilikuwa haiwezi onekana, lakini Mungu yeye alikuwa na. Nataka niambie mtu mmoja, kuna vitu vya maana havijaonekana kwako, lakini Mungu yeye alishakaviona, na wakati ikifika vitafunuliwa. Mtu mmoja anipe amen. Unakumbuka Yoeli 2:28 nasema, kwa siku za mwisho Mungu atamimina roho yake juu ya kila mwili. Binti na vijana watapata maono na watatabiri, alafu wazee wataota ndoto. Manake ule roho mwenye mjeneze alikuwa haonekane juu ya giza, kwa wakati wa mwisho anaonekana kupitia matendo ya Roho Mtakatifu. Acha nikuambie, kama roho anaweza kuwa haonekane kwako, lakini yenye anafanyaka binaacha tunaamini huyu roho wa Bwana iko juu yake. Nataka ile karama za Roho Mtakatifu zibubujike na kuonekana juu ya mtu mmoja mchana leo kwa jina la Yesu. Maandiko inasema Mungu akasema na nuru iwe, nuru ikawa. Mungu akaona nuru ilikuwa nzuri, akaitenga na giza. Hapa ndaenda mbali kidogo, lakini nivuke. Siku ya kwanza ni nuru ndio iliumbiwa. Siku ya pili Mungu anaanza procedure sasa ya kupaa, ya ascension, ya elevation. Anasema nini? Kuwe anga ambayo itatenga maji na maji. Kukuwe maji ya chini na maji ya wapi? Me. Zote ni mai. Zilikuwa fasi moya kumwanzo. Premier jour ziko fasi moya. Lakini deuxième jour kuna kuwa mai zenye ifo zinapanda na mai zingine zinafanya nini? Zinashuka. Muterme ingine, ma eau profonde hazikupanda, mais eau zenye zilikuwa ku superficialité njo zenye zilipanda. Nataka niambie mtu moya, kuna wengine wanaweza zama mbilindi fulani, wewe unaonekana wa juu juu, na gisi uko juu juu njo vile Mungu atakuinuaka tu yulu ya wenye waliona njo wenye profondeur. Amen, amen. Amen, amen. Mai zinafanya moya, mai moya inafanya nini? Ingine kabakia. Ambia jirani tunaweza kuwa pamoja, wewe unabakia mimi napanda. Oh, mwambie usimsikie haya. Umwambie kama wote abakia mimi ndainuliwa. Kama wote abakia chini mimi ndapanda juu. Mungu wa hii agano ya Jehova Nisi atanipandisha. Mai zilikuwa pamoja, lakini mai zimoja zikapanda, zingine zikabakia. Mie siko mubakubakia chini. Nasikia mlisikia bananiambia na wewe hauko wakubakia chini, uko parmi wale benye batapanda. La volonté de Dieu n'est pas que son peuple ibakie peuple ya chini. Il est écrit dans Ésaïe chapitre 52 le verset 13. Voici mon serviteur, il prospérera, il montera, il montera encore. Sasa atapanda juu zaidi. Mapenzi ya Mungu ni sie tufanye nini? Tupande. Niko naongea na mwenye alionekana wa chini hii asubuhi, Bwana kutoshe chini na akupandishe juu. Anayenipa amena, ninaona kupanda yake. Naona kupanda parmi ba chef du personnel, naona kupanda parmi ba entrepreneur bakubwa, naona kupanda parmi baimbaji bakubwa, naona kupanda parmi bahubiri bakubwa, naona kupanda parmi matajiri. Unavyonipa amina, kupaa iambatane na maisha yako. Anayenipa amina tatu, Mungu wa madhabahu hii akuinue. Nasema akuinue, narudilia, akuinue. Muhebreu imeandikwa, oh Dieu, narudilia, oh Dieu, ton Dieu t'a oint d'une huile de joie et il t'a placé au-dessus de tes égaux. E Mungu, Mungu wako alikupaka na mafuta ya furaha ili upande juu ya walio sawa sawa na we.
Manake kuko Mungu na Mungu mwingine mwenye anapakala. Nataka nikuambie, haukuwake Mungu mdogo, uko Mungu mkubwa, lakini yulu yako uko Mungu wa Mungu yote, na ule njo mwenye alideside upande usikuwe mtu wa chini. Ndiko naona wenye batapanda ni pepe ba Mungu, jambo ba Mungu. Hakukuwake Mungu wa chini, Mungu yeyote anakuwaka wa kuinuliwa. Na mbele mwaka iishe utaishi unabii ya kuinuliwa, ya kuheshimika, ya kupanda juu mkizazi yako. Mungu wa Jehova Nisi akupandishe. Mekanuni ni za wapi? Qu'est-ce qu'il faut faire pour vivre l'ascension? Quels sont ses principes? Hizi kanuni za kupanda ni za wapi? Kila mtu anasema baba niinue, ni kusema ile. Kupanda haitoke kwanza mu declaration. Kuinuliwa haiko muimani kwanza. Kuinuliwa iko na gharama yake, iko na mapashwa yake, kanuni zake. Usipozitii na kuziheshimu, huwezi ishi kuinuliwa. Na leo tunataka nini ilipandisha mai yalikuwa chini ikajikuta iko yulu. Cha kwanza ni hiki: hauwezi panda kama hauone kwenye uko na panda. Toute montée, toute ascension ina impose perception ya kwenye uko na pandi. Impossible upande yulu na hauone utapandia wapi. Mtu mmoja ataniambia bilitokea ye kumai, mai liona ye kwenye tapanda. Au commencement, Dieu créa les cieux, la terre était informe, il y avait des ténèbres à la surface et l'Esprit de Dieu se mouvait au-dessus. Dieu dit, premier jour, que la lumière. Niulize, mai ilikuwa wapi? Yulu chini? Me nuru inatokea yulu. Hamuone mugiza hakuna kenye mai ilikuwa naonesha. Me sa nuru inawaka, inatokea. Sena piga mumai. Mena mai iko chini. Mwenye ataona mumai ataona nini? Munijibie. Mai hapa iko giza. Hatuwezi ona vyenye biko ndani sa giza iko. Me mwangaza ikipiga, unaona mumai, utaona nini mumai? Ni mai njo utaona. Maana utaona nini? Ambia jirani, juu pande ona kwenye huko naenda. Manake mai itapanda juu saa yenye lumiere ilipiga ikageuka miroir yenye ina mire mbingu, anga yenye iko yulu inaonekana mumai. Grandeur kwenye utaendea ilfo inakuwa kwanza muweye. Hautaambia Mungu nipatie ndoa, ilfo kwanza ukuwe na image ya ndoa muwe. Ukionesha image ya ndoa, Mungu atakupatia ile ndoa. Ukionesha image ya kazi, Mungu atakupatia ile kazi. Ndio maana mimi nataka kuambia, ukitaka uinuliwe, badilisha mawazo yako. Kuwa na picha ya maana mkichwa yako kufuatana na kwenye utaenda. Hauwezi enda fasi na hauna idea juu yayo. Mtu mwanipe amena niongee. Eske mnajua kama haiko zambi ya Musa ndio iliacha haingie Kanana? Mnajua nini yenye iliacha Musa afike Kanana? Ni juu Musa alikuwa leader, lakini ajue Kanana kwenye liko naenda. Akafanyaka erreur, akachagula Josué na Caleb na wale wengine ba 10 princes njo wenye baende explorer terre promise. Yeye iko na vision ya kupeleka Israel Kanana, me hajua kwenye liko naenda. Oro ni erreur leader akuwa na maono ya chini kuzidia wenye iko naongoza. Njo Mungu akaona Musa unabakilia mudesere juu haujua kwenye uko nabeba taifa. Josué na Caleb be wanajua kwenye iko naenda, njo be wanaendelesha ile mission. Manake kuwa na perception ya kwenye uko naenda, utafika kule. Niongea na mtu mmoja mwenye alishaona vyenye atafanya 2024. Bachawi baitike bakatale, utaviishi kwa jina la Yesu. Ile projet ulishapanga 2024, hata bakwenu wanalogaka aye yako haitalogewa juu image yako. Ulishaona nini utaishi. Nipunguzie muziki ya sente. Bwana Yesu asifiwe. Maana mai Mbele ipande iliona wapi? Kupitia nini? Aha, iliona yulu kupitia nini? Mwangaza. Et ça, c'est très important. Voilà pourquoi le plus grand principe, il y a élévation. Les eaux ne pouvaient pas connaître l'ascension kama hazipokee lumière. Il a fallu kwanza mai ipokee lumière. Juu kudunia hakukukua kitu yoyote. Même sa nuru iliangaza. Mnajua kama roho haikuonekanaka. Pourquoi? Parce que l'esprit est invisible. C'est seulement les eaux plutôt njo zilikuwa visible. Maintenant, sa mwangaza inashuka, seke ni mai njo yenye ilipokea nuru. Oh, mai ikipokea nuru, nuru haitokea chini, nuru inatokea wapi? Manake mai ikipokea nuru itapanda juu, nuru ni ya yulu. Voilà pourquoi secret ingine ya kupanda, usipandake kama hauna mwenye alishapanda kupandisha. Nirudilie, ukitaka panda, kuwa na model, kuwa na mwenye alisha vivre ascension. Ukijiaccrocher kwake, ukimpokea juu ni wa yulu, hautabakia wa chini, na wewe utapanda tu saa yeye. Manake lumière juu inatoka yulu njo yenye licontamine mai mpaka mai inayo inakia ishi kupanda. Menda explique kidogo. La lumière haikuwa nuru ya mwili, parce que lumière ya premier jour ilikuwa lumière immatérielle. Ile lumière immatérielle ilikia jimatérialiser quatrième jour ya création. Est-ce que mko unanisikia? Premier jour ni lumière, lumière tu jina lumière, mais quatrième jour ile lumière ikakuwa na corps, ikakuwa na corps mu étoile, mu lune na mu soleil. Tuko pamoja? Ok. Mais hii lumière il faut inashukia mai. Apocalypse 17:15 inasema les eaux que tu as vues, bref, ni image ya watu. Manake si hapa muulimwengu wa roho tuko na image ya mai, mais pour que mai moya ipande, il faut zina recevoir lumière. Or, c'est quoi la lumière ou c'est qui la lumière? Nisikilia hapa. Yesu anasema mu Jean chapitre 9 verset 5 na mu Jean chapitre 8 verset 12, anasema pendant que je suis dans le monde, je suis la lumière du. Yesu ni nuru ya nini? Manake nuru ya kwanza yenye tunapaswa pata juu tupande, il faut kukutanana na Yesu. Hakuna mwenye anaweza inuliwa bila Yesu. Narudilia, hakuna mwenye anaweza inuliwa bila. Ni kuscandaliser kwa shetani ya kukuwake élévation. Parce que le diable n'a jamais connu d'élévation. Le diable ne connaît que des chutes. En plus, chute ya diable iko progressive. Alikuwa précipité kutoka yulu mbinguni mpaka mu lieu céleste. Mpaka saa iko mu lieu céleste. Apocalypse 12 atakuwa précipité kutoka lieu céleste mpaka kudunia. Après grande tribulation, ku millennium anakuwa précipité kutoka kudunia mpaka mu abîme. Après abîme anafunguliwa tena anakuwa précipité mpaka mu enfer. Maana diable hayawahi connaître élévation au ascension. Ukienda kwa shetani hautainuliwaka. Unaweza pata succès yenye iko éphémère, lakini Yesu tu. Na ndio maana alisema naenda nyumbani kwa Baba kuandalia nini? Ni chini ni yulu. Maana Yesu ni wa yulu. Na akasema wakati mwana wa Adamu atakapoinuliwa atawakamata ainuliwe pamoja na nyinyi. Manake mwenye iko na Yesu nuru, huyu ataishi ascension. Yesu ni nuru yenye natupermettre kufanya nini? Kupanda. Chose drôle, au niseme kitu ya maana ni nini hapa? Ukipata Yesu hautapanda tu, mais hautakonetra giza. Kila mwenye iko na Yesu maisha yake taangaziwa usiku kama vile mchana. Nataka sema Saa hii juu tupate moto humu iliomba intervention ya groupe au courant, lakini mwenye iko mu Yesu, hata kama giza inatoka inakuwa humu, maisha yake hayo haitakuwaka mugiza, iko éclairé jour et nuit. Me mtu mwa nipe amene ya uchokozi, nipe amene ya uchokozi, nipasule kidogo. Sikia, Biblia nasema hivi mu Genèse 1, Dieu appela la lumière jour. Manake jour, plutôt lumière ni siku. Mais hii siku haiko calendrier, haiko lumière ya siku lundi, mardi mpaka dimanche. No, no, ni siku yenye haina jina. Wewe peke njo utaipatia jina. Balozi banaweza loga lundi mpaka dimanche, mais Yesu siku yenye haina jina habata ilogaka. Narudilia, habata ilogaka. Na kama uko na Yesu, hata balikulogea ku calendrier, Yesu ni calendrier ya mupya ndani yako. Na mimi naomba Mungu akuétablir, akutilie calendrier ya mupya. Mwi calendrier ya Barome batasema hautabarikiwaka, balozi baliloga, utachomola siku ya kiroho Bwana Yesu, na unapata kalendari mpya. Ukinipa amena, mimi naenda mbali kidogo.